Ninayo furaha ya kumwona kakaangu Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais. Leo tunayo furaha kubwa baada ya kufanya jitihada za kukupata Mheshimiwa Waziri, uliniitikia ndani ya sekunde 2 baada ya kukutumia mwaliko, ndani ya sekunde 2 ukaniitikia na kusema nimepokea mwaliko na nitahudhuria mkutano wa Young Africans. Lakini ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, naomba pia mtambue Mheshimiwa Waziri jana majira ya saa 8 mchana alikuwa yuko maeneo ya Tabora na hakukuwa kuna ndege ya kuja Dar es Salaam. Hivi tunavyosema ameweza kuendesha kutoka Tabora kuja mpaka Dodoma na kuendesha mpaka Dar es Salaam na kufika hapa majira ya saa 9 usiku ili aweze kuhudhuria mkutano wa leo. Hii haijawa bahati mbaya, kuna mapenzi makubwa ya viongozi wetu katika maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa, na leo tunayo furaha kujumuika na wewe katika mkutano huu. Makamu wangu wa Rais Arafat Haji, mteule wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hawezi kuteuliwa kwa bahati mbaya kama hakuna kitu kichwani. Nakupongeza sana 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 kwa majukumu unayofanya. Wakati tunapewa hili jukumu na wanachama ambao leo tumesimama mbele yao kwa ajili ya kuwapa ripoti ya klabu yao, ilionekana kama safu ina vijana ambao hawawezi kubeba majukumu makubwa. Lakini rais wa nchi, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukuamini ni sign tosha ya kwamba una uwezo mkubwa. Na leo ni mkurugenzi, baada ya kuwa mkurugenzi wa bima, sasa amesogezwa kuwa mkurugenzi wa benki, benki ambayo ni namba 1 Zanzibar, sio jambo dogo. Mmeitendea haki Zanzibar, lakini mmeitendea haki klabu ya Young Africans. Nakushukuru sana sana. Wajumbe wa kamati ya utendaji ambao leo watano wako mbele yetu, kasoro mmoja, na kwa bahati mbaya usafiri safari yake kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam umepata delay, lakini tungekuwa naye hapa. Seif Gulamali ambaye hayupo, lakini tuna wajumbe wa kamati ya utendaji watano wako mbele yetu wakiongozwa na mzee wetu Rogers Gumbo, tafadhali. Mmoja katika wajumbe wa kamati yetu ya utendaji anayemiliki Yanga anaitwa Yanga Makaga. Yanga Makaga ni mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia ni mkazi wa kanda ya Ziwa na yuko hapa kwa ajili ya mkutano mkuu. Nakushukuru sana Yanga Makaga. Lakini kuna kijana ambaye damu inachangamka, amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kutusaidia kuleta mawazo chanya kwenye kamati yetu ya utendaji, na naomba nikusimamishe Munir Said kwa ajili ya kukushukuru kwa mchango wako. Niendelee. Alex Ngai umekuwa msaada mkubwa kwenye kamati yetu ya utendaji, nakupongeza sana. Lakini Gerard Kihinga, karibu sana kakaangu. Kazi unaifanya nyuma ya kamati ya utendaji leo naidhihirisha mbele ya wanachama. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, viongozi hawa ambao wamesimama mbele yetu leo ndio ambao mliwapa dhamana ya kuendesha klabu hii, ndio ambao wanaweza leo kujivunia mafanikio ambayo klabu imeyapata kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mimi binafsi naomba niwashukuru sana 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 wote kwa umoja wenu. Aidha, niwashukuru sana kamati ya wazee. Nawashukuru sana wazee wangu, mmekuwa jitihada kubwa. Niwashukuru sana kamati mbalimbali ambazo zinaisimamia klabu yetu. Na leo nitakuwa na nafasi ya kuitambulisha kamati ambayo imeshaanza kufanya kazi yetu, kazi kubwa ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans ikiongozwa na Alex Mgongolwa. Zaidi ya hapo, niwapongeze sana sana watendaji wa club chini ya Amri Mtine, CEO wa klabu ya Young Africans. Amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Ni sehemu ya watu anaowaongoza waliofanikisha mkutano huu ambao ni moja katika mikutano bora kabisa katika vilabu barani Afrika. Sijaona klabu barani Afrika inaweza kuwa na AGM ya quality hii. Nawapongeza sana. Zaidi ya hapo, nizipongeze kamati mbalimbali, kamati ya mashindano, wazee wangu wako pale, tafadhalini. Fanya kazi kubwa sana. Mashindano ya watu hawashindi hivi hivi jamani, eh? Kazi kubwa inafanywa. Nakushukuru sana Mwenyekiti Rogers Gumbo pamoja na kamati yako. Lakini washukuru wazee wetu ambao sasa hivi ni wazee, zamani walikuwa vijana wakati wanaitumia klabu ya Young Africans, wachezaji wa zamani ambao wamehudhuria mkutano huu. Nawashukuru sana sana. Mohamed Hussein, Chenga Boy na wenzako, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Leo tunaposema mataji 30, nafasi kubwa ya mataji haya yamechangiwa na wazee wetu ambao wamemwaga jasho na damu kwa ajili ya klabu hii. Kwa kipekee niwashukuru sana wadhamini wetu, na nitakuwa na nafasi maalum ya kuwazungumzia. Nikianza na mdhamini mkuu SportPesa, mzee wetu Abbas Tarimba, mheshimiwa mbunge, kazi kubwa sana mnaifanya. Wakati tunasherehekea miaka 7 ya ushirikiano kati ya Young Africans na SportPesa, tukashughulika na matokeo hayo pia kwenye mbao za matangazo, billboards, yale matangazo ya barabarani ambayo tuliyabandika yakaakisi miaka 7 ya SportPesa na Young Africans. Naifahamu hisani maarufu. Asante. Tumepokea ripoti ya kamati ya utendaji na nikasema ni busara niunganishe hotuba yangu pamoja na kamati ya utendaji, ripoti yake, zote ziende kwa pamoja. Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans na wajumbe wa mkutano mkuu, msimu wetu wa 2023-24 ulianza kwa mafanikio mazuri. Tuliweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kwa mara ya 3 mfululizo na kuifanya klabu yetu kushinda taji hilo kwa mara ya 3 mfululizo, lakini mara zote toka NBC wamekuwa wadhamini wa ligi kuu ya NBC. Tuliweza kucheza mechi 30 katika mashindano hayo, tukashinda mechi 26, tukadraw mechi 2 na kupoteza mechi 2 na kukusanya jumla ya points 80 ambayo ni record kwa klabu yetu na klabu zote Tanzania. Mafanikio haya ni mafanikio makubwa, na mimi nipongeze sana kazi kubwa inayofanywa na technical staff na wachezaji wetu. Kuweka alama 80 katika msimu is not a joke. Wakati tukiwa tunasherehekea ubingwa huu wa NBC, naomba nichukue fursa hii sasa kuuleta ubingwa.